Hi guys, saseni, welcome back to our channel. I'm your host Susan Elian and guys, leo nataka kuwaelezea wizi mpya imekuwa unlocked. Wizi mpya ambayo inafanywa na Wapakistani na Wakenya huku Saudi Arabia. Pakistani na Wakenya huku Saudi Arabia. And before I start, sikiza hii conversation cause ni mimi wamenipigia simu leo na nikamanage kurecord. So sikiza kwanza and then I will explain. And kindly, if uko within Saudi Arabia, make sure you share this video. Make sure you share this conversation to and wengine wakuwa aware. Sawa? Yeah, hizi ni drama zinatokeanga before Ramadan ifike. Na already zimeanza and kusave wengine ama kuokoa wengine, listen to this conversation, nitaelezea baadaye.
Kuna kampuni hapa Saudia.
Aha.
Huko Saudia?
Niko Saudi.
Aha. Sasa mimi nafanya nao kazi hiyo kampuni.
Aha. Mhm.
Kuna maids ambayo wako hapa wanakuja hapa
Mhm.
Saudia, wakafanya hapa kazi, wakaona mazingira ya Kiislamu, wakatamani kuingia Uislamu.
Mm. Mhm.
Sasa ikiwa kuna mtu yote, ikiwa kuna maid yote ambaye amependa kuingia kwenye Uislamu, wananipigia simu, wanampatia kwenye simu, nazungumza naye,
Mm. Mhm. Mhm.
unaelewa?
Eh.
Sasa leo wanipigia simu, wanaambia kuna mwenzako Mkenya hapa, ameambia ameongea na bosi wake kwamba ataka kujiunga na Uislamu.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia niongee naye.
Nani akakwambia Mpakistani amenipigia akasema nataka kukuwa Muislamu ama?
Sasa sijui nielewe au nisielewe.
Cause hii namba ni kupigiwa, nimepigiwa mimi, sijui nyinyi ni kina nani.
Nini? Sasa jambo liko hivi.
Hapana, mimi naingia kwa Uislamu kwa Yesu nimekosa nini? Wewe unajua raha ya kukua Christian wewe. Sijakosa kitu kwa Yesu, so sitamani kuingia Uislamu na siwezi ingia. Tafuteni kazi.
Okay.
Sawa.
Nini? Hello?
Eh, tafuteni kazi. Mi naingia Kiislamu juu kwa Yesu nimekosa nini? Mnanipigia simu mnaanza kusema nimepiga. Mimi nipige simu. Bosi wangu mgani mwenye amesema nataka kuwa Muislamu? Sorry sana.
Angalia. Angalia.
Hii simu hata nimepigiwa na Mpakistani mwenye amepiga hiyo simu wa kwanza si Mwarabu, ni Mpakistani. Hiyo kuongea ameongea nimesikia ni Mpakistani.
Usiseme kama ni Pakistani kwa sababu mimi hawa jamaa nawajua.
Kwa hivyo sasa nyinyi Mungu amewatuma mtembee mkipigia watu simu wakuwe Waislamu.
Nafanya nao kazi.
Sasa hii mnaingiza watu mbinguni by force. My brother, tafuta kazi. Mbinguni tunaenda kwa kupenda kwetu. Kukuchange dini tunaenda kwa kupenda kwetu.
No.
It's not like mnatupigia simu mtu force. No, no, no. Yeah, tafuteni kazi.
Okay, hamna shida, hamna shida.
Haya.
So guys, hawa watu wanakupigia simu na namba yako ya Saudi. If uko na namba yako ya Saudi, for me I don't know how they manage kupata namba yangu ya Saudi cause namba yangu ya Saudi iko na few few people, iko na my family, iko na watu wa karibu na mimi sana. Kama uko na namba yangu ya Saudi, wewe ni mtu wa karibu sana na mimi cause iko na watu less than watano namba yangu ya Saudi. So wamenipigia simu na namba yangu ya Saudi ambayo sipeanangi. I don't know how they manage kupata hiyo namba. Mara ya kwanza nikapigiwa na Mpakistani akijifanya kuongea Kiarabu. And you know, mtu mwingine akiongea Kiarabu utajua kabisa huyo si Mwarabu. So Mpakistani akanipigia akaniuliza, "Inti Kenya?" Nikamuuliza Kenya, Kenya, Kenya ni kusema nini? Cause obvious angeniuliza we ni Kenya alafu nimwambie yes. Sasa namwambia nini cause sijui anataka aje. Akaniambia wait. Hiyo wait aka hold call. Sawa. Na mimi juu nimeona ame hold sana nikakata. Wakanipigia tena na hiyo kunipigia ndo nikapigiwa na huyu mwenye anaongea hii Kiswahili mkosti. Hii ni Kiswahili ya mtu wa Mombasa. Hii mwenye huyu jamaa anaongea. Sawa. Akaanza kuniambia, unajua sisi tunasaidianga watu kukuwa Muislamu, Waislamu, kuconvert yani. Hata bosi wako alikuwa ametupigia akatuambia eti ulisema unataka kukuwa Muislamu.
Sijui nini. Like wananiambia boss wangu aliwapigia akamwambia anataka kukua Muislamu. Like seriously. Mimi na mwajiri wangu hatuongeangi vitu deep. Hatunanga any conversation na yeye. Sijui tulikuwa tunataka kusaidia venye unaweza kuwa Muislamu, unajua. Like wanajaribu kuniconvince, okay? Nikakatiza hiyo story haraka haraka, mumesikia venye niliwaongelesha, nikakatisha hiyo story haraka haraka. But if ningekubali, wangenipea namba ya Kenya nitume do kwanza. You understand? Nikikubali, mtu akikubali, wanakupatia namba ya Kenya, uwatumie pesa. Tutumie pesa, unajua mtu akiconvert kuwa Muislamu kuna zile vitu zinabaiwa baiwa huku za maombi, and then wanakuconvince vitu mingi mingi sana, unawatumia pesa kwa laini ya Kenya. Ukishawatumia pesa wanakudanganya, sijui kuna vitu tunataka tukutumanishie kama Quran mahali huko. Unasikia? Tunataka tukutumanishie Quran, tukutumanishie sijui whatever vitu za Kiislamu hizo. Tunataka tukutumanishie mahali huko, tutumie location, tukuje tukuletee. Na sasa hapa kwa kutuma location ndo mnasikia watu wakisema wanauliwa. Mnasikia watu wakisema eti gate inabishwa, mtu anapigwa, kadama anafanyiwa nini, some of them kukuwa kidnapped, maybe kwenda kurepiwa, vitu kama hizo. Mumesikia hizo story. Hapo pa kutuma location ndo sasa hao watu watakujia. Wajifanye already ushawatumia pesa, wajifanye wanakuletea vitu mingi mingi, and then wanakudanganya ukishakuwa Muislamu. Hii Ramadhani inakuja, Waarabu kuna magift wanapeana, kuna pesa wanapeana and all that, na ni uongo. Ukiwatumia location wanakuambia tunataka tukuletee kitabu kitukufu, tukuletee vitu za kuomba za Kiislamu, tunataka tukuletee, like wanakudanganya, wanakuletea vitu na mambo na dini. Lakini ukishatuma location they will come. It's either already washajua wewe ni Mkenya, it's either watakukidnap. Okay? Unasikia wasichana wakisema huku nilipelekwa nikaanza kujiuza huku nje by force, sijui nini. Wewe sasa ushapelekwa ukajiuze huku nje and they will sell you by force. Sawa? Failure to that, unaweza jaribu kuhepa hawa watu, ndio wanakata mtu. Unasikia mtu akisema nilikatwa nikitoka kwa gate, nilipigwa, sijui nilikiwa nimekimbizwa na watu, ni hao watu. So just be careful if utachukua any simu. Mimi yenye nimechukua ilikuwa imeisha na 404, 404 ilikuwa imeisha hivyo. Just be careful if at all utachukua simu uanze kukua na conversation nayo, cause utajiletea shida we mwenyewe. Utashare location, watu wakuje wakuumize, sawa? Wakuje wakuumize, halafu utaanza kusema ati yo huku Saudi si safe. Saudi iko very safe only if utajikeep safe. But if utaanza kushare location to anyone, even kwa mwajiri wako akijua unashare location, itakuwa kidogo unamkosea heshima. So wacheni kushare location, wacheni kushika simu. In fact, line yako ya Saudi ikipigwa na stranger, pea boss wako aongee na wao, cause hii line ni yake. Line iko registered under yeye, so if anyone will call me na ujinga ujinga mwingi, nampeanga tu, namwambia madam, someone called me, take this phone. Si ni line yake. Mimi I don't use hiyo line kwa personal uses zangu. So if stranger atapiga na simu hujui, napeanga mwajiri wangu wamalizane. Usikubali kuongea na mtu mwenye hujui. Watakudanganya vitu mingi, wakudanganye, wakudanganye. It's either watakukoni, wakikuita pale kwa gate watakuita kama wata make sure umebeba pesa. Watakuita pale wakuibie. Ati kuja na pesa. Unajua mtu akikuwa Muislamu kuna zile mazawadi anapewangwa, na hizi zawadi tunataka ulipie delivery, unawapea pesa. Fika pale nje unawapea pesa, wanang'ang'ana wakukidnap, waende wakakurepie na huko wakakuuze, na ni Wakenya wenzetu. Mtu asikakudanganya ati hii ujinga inafanywa na watu wengine, ni Wakenya wenzetu, cause mumesikia huyu ameongea Kiswahili. Mumesikia wenyewe ameongea Kiswahili. So just be careful. Wacheni kupeana malocation za wenyewe. In fact, hata bila hizi ujinga kupeana location ya wenyewe inakuanga lack of manners. Acha kupeana peana. Stop giving anyone ati tuma tuma, don't. Location ya wenyewe wacha ibaki ya wenyewe, wacha kushare, wacha ibaki hivyo. If unataka kukua safe in Saudi Arabia, protect yourself. Okay? Jiprotect in a way that you want to be safe. Usijiekanishe hivi hivi eti unataka ukuwe safe na unajiekanisha hivi hivi kila wakati unasema kwenye huko unakuwa msiri, si ndio? Kuwa msiri, usi expose location, usi kwenye huko wakaa hivyo. Even identity yako, if mtu mwenye haujui atakupigia akuulize what's your name, what business do you have with that person, ndo akuulize jina yako.
Mko na any business? No. So hafai kukujua. In fact, yeye ndiye anakuambia, anafaa kuambia yeye ni nani na wewe ni nani, cause amekupigia for what? For which? So just take care of yourself. Kindly, if you watch this video, make sure you share to protect others. Si ndio? Tusinyamaze hivyo, tuendelee kuumizwa huku nje, si ndio? Yeah, thank you.